Ebana, katika siku hii ya leo basi Harmonize ameweza kuachia ngoma nyingine ambayo humo ndani ameimbia mambo yote ambayo CCM kupitia Rais Samia Suluhu Hassan basi ameweza kuyafanya. Sasa naweza nikasema kwamba hivi Harmonize kupitia albamu yake ya Mama ambayo basi aliweza kuitoa, naamini kwamba hii hapa ni ngoma nyingine tena ambayo ameona bana, ngoja niongeze kwa mara nyingine tena, hii ikiwa kama ishara bado anahakika kwamba mama ni mtu sahihi ambaye wananchi wa Tanzania walikuwa wanamuomba kwa Mwenyezi Mungu waweze kumpata. Sasa kupitia ngoma hii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika siku hii ya leo ameweza kuandika maneno machache ambayo yana ishara kwamba hichi ambacho amekimba humo ndani. Basi twende tukasome moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka kwa muda huu ina masaa 3 tangu aweze kufanikisha kuweza kuposti. Lakini pia ambacho kimenifurahisha zaidi ni mapokezi ya nyimbo hii, uandishi wa wimbo huu, lakini pia biti ambayo imegongwa humo ndani, I say ni kizaazaa. Sasa Harmonize ameandika hivi: CCM Tanzania hatujamaliza. Tukiwa tunaelekea katika kilele cha mkutano mkuu wa CCM. Binafsi nilijikalia zangu chini kufikiria sana, kwa nini tusiende na mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikakosa kabisa kwa wingi na utekelezaji wake ulio wazi ulionisukuma kutengeneza albamu ya muziki wa mama. Lakini amini usiamini, kuna mengi yalinipita. Nimeona ipo sababu ya kushare na ninyi ndugu zangu baadhi tu ya picha za video zinazomuonyesha rais wetu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kipekee niwashukuru sana timu ya Ikulu Mawasiliano. Hakika tulio wengi tulihitaji sana kuziona kumbukumbu hizi zikiwa zinavutia kwa Mtanzania mzalendo yoyote yule. Kipekee ninawashukuru kaka yangu Mani Water kwa huu mziki rasmi. Ninawakaribisheni Watanzania wote duniani kutazama makubwa aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tena kila sababu ya kufurahi na kujivunia rais tunaye. Tunakwenda naye mpaka 2030. Ninaweka kwenye bio yangu, bio hapo juu. Tukutane kesho Dodoma, CCM oye. Asante, nataka sasa kwenda kufika katika sehemu ya comment niweze kwenda kugundua nini ambacho Watanzania pamoja na watu mbalimbali wameweza kukomenti nini. Mheshimiwa Tulia Ackson amesema kwamba hivi, umetisha sana bingwa. Mheshimiwa ameweza kupita na comment ya kwanza kabisa. Baada ya hapo Ujasiri Revenant ameandika kwamba Tulia Ackson, mama anaomba chochote kitu, akaacha na namba yake pale. Emmanuel Msani na yeye pia amesema mama yangu nitumie chochote kitu huku kitaani pagumu mama, akaweka na namba yake ya simu pale. Mama Tulia Ackson kupitia foundation yake amekuwa akiwasaidia watu mbalimbali na amekuwa akisimama nao kidete katika kipindi hichi. Lakini baada ya hapo tunakuja kwa Sheila Platinum, anasema nyimbo nzuri, ila vitu vyote hivi vya maendeleo vilivyoonekana kwenye hii video vimeanzishwa na Magufuli. Ameanza kusifia nyimbo, baada ya hapo akaja kuongelea swala zima la Magufuli. Sasa Toxic the Fact anasema kwamba hivi sasa si ndio kamalizia, mbona unakuwa mjinga, ulitaka aviache aanzishe vya kwake pia. Mseme wa Tanzania mna akili za kilevi. Kwa hiyo Dauda JR anasema kwamba who is Magufuli after all, mbona yeye alikamilisha miradi kibao ya Kikwete na mkusema? Niambie kitu hapo alichokamilisha Mama Samia. Mzee Magu alikiacha japo kwa 50% kama wewe wajua. Nafikiri kwamba alitaka kujua ukweli kwa kile ambacho alikuwa anakiongea, anajua kwa kiasi gani, anajua kwa wingi gani. Pamoja na hayo yote, sasa hapa kuna Imolele anasema kwamba hivi CCM inapokuja kuomba kura inakuja na ilani, kinachoangaliwa ni ilani imetekeleza ama hapana, haijalishi ni nani amesimamia ilani na ya chama. Kwa hiyo unapoona miradi inaanzishwa na mtangulizi wake ameimalizia kwa kufanya vya kwake vingi vya ziada kumuongeza, naamini siku mama anamaliza muda wake ndio mtaanza kuona mazuri yake kama ilivyokuwa kawaida ya binadamu. Tujifunze kumpongeza mtu akiwa bado anatutumikia ili kumpa ari ya kufanya zaidi. Moja kati ya comment ambayo imekaa katika pande zote kwamba ubinadamu unapaswa pia utekelezwe, Sio tu kuongea ongea kwa kile ambacho umekiona mbele yako. Yaani natembeza unfollow kwa kila msanii niliyemfollow alafu akaleta uchaa. Bana, huyu anaitwa Official Fabian amejaribu kuandika waziwazi nini ambacho anajaribu kukifanya katika siku ya leo. Lakini Royals Daddy anasema kwamba noma, ni mmoja kati ya msanii bora sana tulionaye hapa katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna Naralight anasema kwamba hivi, yani mimi na wewe hapa ndio napokuchukia, no reform no election. Bana, ni moja kati ya watu ambao wanataka kujua nini ambacho Harmonize anakifanya, kwa nini. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mgomeni, wengine wanacheka. Nice Mushi kaeka pale emoji za kupenda. Wasanii wengi ni machawa, fundi miguu ameweka mikono juu. Ujinga tu, hamna nyimbo humo. Sijui wasanii mpoje, njaa zinawaponza, mmejaa unafiki sana. Yaani wasanii hapa ndo mashabiki zao wanapoamua sasa kuwatenga. Ila mwanetu kwenye uandishi ameweka emoji ya moto pamoja na mikono juu. Pamoja na yote haya, kaka Rajabu, mziki unajua kaka. Nimeanza kukusikia kitambo, hujawahi toa mziki mbovu. Ni kweli Harmonize ameweza kufanya mziki vizuri katika kipindi cha nyuma mpaka kwa sasa, na anazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Harmonize alivyokuwa anampenda Magu, siamini kwenye tarehe 30 kama una moja ni bahati. Hapa watu wengi walioandika komenti, nilipoangalia komenti ambayo ni nzuri. Wewe ndio uliwaambia Yanga FC wimbo wao unawatesa na hawataki kuusikiliza. Okay, bila shaka Harmonize ndiye msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuimba nyimbo za siasa kama hizi. Unataka hivyo utaki ndio hivyo. Kweli kwa asilimia kubwa Harmonize ameweza kutoa nyimbo nyingi sana za siasa na mwisho wa siku zimekuwa zinapenya katika masikio ya wanasiasa wengi. Hapa tu ndio unapotofautiana, ndio tunapotofautiana hapa. We pia uko na akili ya wanawake pia. Harmonize huyu ni hapa ni comment ya Official Nyalian King kwa hichi ambacho ameweza kukiandika. Pamoja na yote haya, napiga kura kwa sababu ya hii ngoma, ila sio CCM, hapana. Acha ufala wewe, fanya kazi yako. Kwenye nchi nzima wote mnataka kuwa machawa, machawa rais, mbona mnamogopea mama, mnamogopea mama? Okay, ni moja kati ya comment ambayo imezua taharuki pia, lakini pia haijapata reply. Ina dakika 42. Tunaomba Tundu Lissu aachiliwe kutoka korokoroni. Lazima tuende naye 2025 mpaka 2030. Magawa TZ amecomment hivyo. Tunaenda na mama tujuane hapa, tunaenda na mama tujuane hapa. Inaitwa Kiga Dawizi. Huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza comment yake. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hapa comment nyingine zilizofuata nyingi zilikuwa zinahusiana na ngoma, kama mfano kama hii hapa Mr. No Name Insta anasema kwamba hivi Marioo featuring Stan 2025 idea. 2025 idea mpaka 2030. Kwa hiyo anataka kuashumu kwamba nyimbo ya kwake Harmonize pamoja hii ambayo amemwimbia mama ni idea ya Marioo pamoja na Stan. Sitakuwa na la ziada, bye bye for now.